Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Ya bana, katika siku ya leo tunataka tufundishane namna nzima ama namna nzuri ya kumix nyimbo ya gospel mwanzo mwisho kabisa. Tuna solo lakini pia tuna backing hizi hapa. Hatua za mwanzoni tutazifanya hatua za mwanzoni kabisa, na tutakuwa tunaelekezana kila plug inafanya kazi gani na matumizi ya kuitumia hiyo plug. Okay? Mimi nichukue nafasi tena hii hapa kuwafanya watu waelewe vizuri zaidi namna ambavyo unaweza kumix nyimbo yoyote ile, ila mimi nitatumia nyimbo ya gospel. Okay? Hatua za mwanzoni, project tunaiona iko hivi, inamaanisha kwamba ndio tumemaliza kufanyaje kurekodi. Okay? Sasa nini cha kufanya hapa? Kitakachofuatia hapa sisi ni kuitengeneza project yetu, kuziandaa hizi hapa track zetu. Unaona kuna zingine zimerefuka, kuna zingine kama unavyozidi kuona hapo. Tutafanya zoezi hili hapo kwa kuwa tunazitengeneza zote hizi, kuziweka sawa. Mimi nitakuwa nazishika zote kwa pamoja hapo, zinakata namna hii. Okay, naomba niseme na watu walionifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kunifikia hapa, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii channel. Kitu cha kwanza ambacho nitakuwa kifanya hapa ni kusubscribe account hii, lakini pia bila kusahau kugusa alama ya kengele. Itakufanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Okay? Baada ya kuwa kwamba mimi nimefanya namna hii, nitakuwa na delete hizi hapa nani za katikati. Nitakuwa na delete hizi za katikati hizi, lakini pia kuna vocal ambao huku haikutakiwa niikate sana, nikate kihivyo kwa sababu iko tofauti na hizi hapo. Nitairudisha hapo afu baadaye tutaitengenezea service nyingine. Wakati tunaendelea kufanya hivi, nitachukua muda mwingine tena kuwakumbusha wanaohitaji preset za mastering na preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Cha kufanya ni kunicheki tu kwa namba yangu niliyokuwekea hapo, tukafanya biashara kabisa kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix katika nyimbo zao na mastering, hiyo huduma inapatikana vizuri mno. Cha kufanya ni kunicheki tu kwa namba yangu hii hapo niliyokuwekea hapo, tukaona tunafanyeje ili kuweza kupata huduma ya kufanyiwa mix na mastering. Okay, popote pale ulipo unaweza ukatuma project. Kama hujui kutuma project, basi unaweza kunicheki nikakuelekeza njia nzuri ya kutuma project ikafika kwa uzuri wa kupendeza na tukafanya kazi. Okay? Lakini pia wanahitaji kupata program za studio kama FL, Cubase, Studio One na zingine zote zipo zinapatikana kwa bei nafuu. Cha kufanya ni kunicheki tu kwa namba ambayo inapita pale. Lakini pia wanahitaji plug kama za kufanyia mastering, kila kitu nini, zile plug za kwenye FL, Milio, Nexus, Episonic, Purity, zote zinapatikana tu kwa bei nafuu. Okay? Hatua hizi hapa ndio natakiwa zifanye. Awali kabisa lazima tufanye hivi. Kabla ya kuanza hata kumix, lazima project yetu tuitengeneze namna hii kama ambavyo mimi nilivyo kuonyesha hapa. Lazima pote hapa tutengeneze hivyo, okay? Okay? Utahakikisha unafanya hatua zote hizi kama ambavyo mimi unaniona nazidi kushughulika kufanya hatua za mwanzoni kabisa, yani ili kusudi nipate kitu kizuri. Ya, lazima tufanye hivi hatua za mwanzoni kabisa. Na hapa nimekuahidi nitakuonyesha kila plug nayo iweke nafanya kazi gani, na nitakuelekeza matumizi ya kuitumia hiyo plug, kwamba utatumia njia gani kuifanya plug ifanye kazi vizuri na utaitambua vipi plug. Okay? Kama unavyozidi kuona nazidi kuziweka sawa. Kwa hiyo ni hatua za mwanzoni hizi ambazo tunafundishana hapa.
Okay, namna hii tunaiweka project sawa kabisa. Unaona kabisa hapa hizi hapa solo nimezitengenezea sehemu yake, lakini pia hizi hapa backing zinakaa huku. Okay, hatua za mwanzoni kabisa ni hizi hapa ndugu yangu. Kwa hiyo lazima tuzifuate kabisa kama ifuatavyo. Kwa hiyo hapa tunaona tuna hizi hapa, lakini kuna hii hapa ya, hii hapa ina support hizi hapa backing au chorus ina support hizo. Hii hapa vocal. Okay, hatua zinaendelea tu. Okay, sawa. Tutafanya jukumu la tutafanya hatua za kwa sababu kuna sauti ya mchanganyiko hapa. Hizi hapa ambazo zimewekea rangi ya blue na hizi hapa ndo zinatakiwa zikae kwa pamoja. Kwa hiyo hizi nitazisogeza hapa na nitaiweka hapo. Lakini pia okay, kwa sababu hizi hapa ambazo zimeziwekea rangi,
Niko hapa Baba,
okay, hizi hapa nazo tutaziwekea rangi, tutaziwekea hata hii hapa. Okay, tutaziwekea hizi hiyo. Kuna hizi hapa tuzione za mwanzoni, hizi hapa
Niko hapa Baba,
tutaziwekea hii. Okay, nini kifate sasa baada ya kuwa tumefanya hivi? Kitakachofuata hapa ni sisi kupani left and right sauti zetu hizi nyingi. Okay, nitakuwa na pan left and right. Jamani, kwa wale ambao hawajui kuzipani left na right au kulia na kushoto,
niko hapa,
hizi sauti kwa mfano kama hizo, ambao hawajui kuzipani left and right, basi ni vizuri mkawa makini hapa ili muweze kuelewa. Okay, iwe Cubase ngapi, zote ni vile vile tu. Sasa nitaanza na hizi hapa sauti za mwanzoni hizi, nitaiweka huku mwisho, na hii kabisa nitaiweka left right, left, left, left right. Okay,
niko hapa Baba,
okay, sawa. Unaona sasa hii nitaiweka kiwango cha 60 na hii nitaiweka kiwango cha 60. Okay, tukisikiliza.
niko hapa Baba,
Okay, tutashuka huku, hizi hapa.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami
niguse, niko hapa Baba, unapogusa wengine nami
Okay, tutafanya hatua hizo kuzipani zote. Okay, sawa. Baada ya kumaliza kupani left and right, tukisikiliza vocal zetu jinsi ambavyo zina sound hivi.
mwenyewe siwezi Baba, Baba, maisha ni magumu, siwezi. Unapogusa wengine nami niguse, fanye kama wale. Niko hapa.
Okay, na hapa zipo.
Ni mie, sio mimi niliyependa, sio mimi niliyependa, kuwa hivi nilivyo leo, Sio mimi niliyependa.
Okay, sawa. Hatua itakayofuatia hapa ni kuzitengenezea grupu, sauti zetu zikae katika grupu moja, okay? Basi kuweni makini sana ambao hamjui kuziweka hizi track katika grupu, tuta create group, lakini pia sisi tunatumia grupu hili hapa pa grupu inatakiwa liwe stereo. Stereo nitaandika chorus. Chorus, okay, sawa.
Niliyependa.
Zote zitakaa katika grupu moja. Kwa sababu ni ukitaka kuziweka zote kwa pamoja, piga nani?
Nayo.
Ukitaka kuziweka zote kwa pamoja, piga control. Piga control alafu anza kuzilike click hivi kwa kutumia mouse yako namna hii. Ukishamaliza basi unakuja una create, unakuja kuchukua, una add group channel to select channel zote, ina maana zinakaa. Ndio vile ambavyo mimi niweza kutumia hapo kuziweka zote katika mfumo mmoja huu hapa. Kwa zote zipo katika group moja hapo.
Mwenyewe niko hapa.
Zimebaki hizi hapa solo, na zenyewe tutatengeneza, tutabonyeza control katika keyboard yetu, baadaye tunazi right click hivi tunaziweka. Baada ya pale tunakuja hapa tunachukua, tuna add group channels to select. Tunashika hivi, zinatakiwa ziwe stereo, tunaandika main vocal hizo. Tunapiga nani? Shift au tunapiga enter kwenye keyboard ya kompyuta. Kwa hiyo hizi hapa zipo na zenyewe kwenye group lake.
Isha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo.
Okay, hatua ambayo zinafuata hapa ni kuanza sasa tutaanza kuibalance, tutaanza kubalance beat na vocal zikae sawa, lakini itakuwa ni sehemu ya pili. Katika kipindi cha kwanza naomba niishie hapa, lakini pia nikualike kufuatilia tena sehemu ya pili tuweze kwenda kuzibalance vocal zetu na beat zikae sawa katika mfumo mzuri, ili tupate matokeo mazuri wakati wa kuanza kumix na kufanya mastering huko baadaye. Sina la ziada, ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Tukutane katika sehemu ya pili.